Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, tusome maneno ya Mungu pale mstari ule wa 28. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, tusome ule mstari wa 28. Biblia inasema, NJOONI kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ufunuo sura ya mwisho, Ufunuo wa Yohana sura ile ya mwisho au sura ya 22 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tazama naja upesi, na ujira wangu uko pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mstari wa 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Tuombe. Baba, tunakushukuru, bariki neno lako, seme na roho zetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Kila mwenye mdomo aseme amen. Kila mwenye kinywa aseme amen. Tumesoma maandiko matakatifu. Yesu Kristo aliyeacha enzi yake mbinguni, Yesu ambaye ni Mungu mkuu, Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye aliacha enzi yake na makao yake akashuka katika ulimwengu huu. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuja kwa Yesu Kristo duniani tumepata uzima wa milele. Kuja kwake Yesu Kristo duniani tumeupata uzima. Kuja kwake Yesu duniani tumepata uhakika wa kufika mbinguni. Kuja kwake Yesu Kristo tumepata uhakika wa kurithi mbingu mpya na nchi mpya. Kuja kwake Yesu Kristo, haleluya. Biblia inasema akaja katika ulimwengu huu, anaita wanadamu, anasema haya, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu muulize jirani yako, mzigo wako ni nini? Muulize jirani yako, mzigo wako ni nini? Muulize mzigo wako ni mzigo gani? Kuna wanadamu wanaishi duniani wana mizigo. Kuna watu wanaishi duniani wana mafurushi. Kuna watu wanaishi duniani wana mizigo yao. Utamuona anatembea kumbe ana mizigo. Utamuona anakula lakini ana mizigo. Ndio maana ukitaka kujua watu wana mizigo, kuna watu wanatembea mpaka wanaongea peke yake. Unakuta anatembea barabarani anaongea, anapiga na makofi kwa sababu ana mizigo iliyomlemea. Lakini nataka nitoe wito kwamba mzigo wako mpelekee Yesu Kristo. Mzigo wako ulete kwa Yesu Kristo. Yesu ana mabega ya kubeba mizigo yote ya wanadamu. Yesu ana mabega ya kubeba mizigo yako yote. Hata kama ingekuwa ni shida, ingekuwa ni magonjwa, ingekuwa ni mateso, yupo kiboko wa mambo yote aliyeshinda apate kushinda. Ameshinda ili aweze kutushindia wanadamu. Ameshinda ili mimi na wewe tushinde. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mzigo wako ni nini? Kila mtu ana mzigo wake. Wengine mizigo yao ni kumtumikia Bwana, wengine mizigo yao ni kuomba, wengine mizigo yao ni kufunga, wengine mizigo yao ni kutoa, wengine mizigo yao ni kutunza wachungaji, wengine mizigo yao ni umalaya, wengine mizigo yao ni pombe, wengine mizigo yao ni uchawi, wengine mizigo yao ni maneno mengi. Huo nao ni mzigo. Maana watu wana mizigo ya kila aina. Mwingine asipopiga umbea bila kwenda Mbeya hajalala usingizi siku hiyo. Unakuta anaitwa mbea na mbea nayo haielewi. Lakini nataka nikwambie, beba mzigo wako, mtumikia Yesu Kristo. Beba mzigo wa Yesu Kristo. Beba mzigo wa mwana wa Mungu aliye juu. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, jitieni nira yangu mjifunze kwa Yesu Kristo. Ndio Lakini bila Yesu watu wana shida. Ndio utamkuta mwingine anakata viuno, nikawakuta wengine wanaimba kamata chini, kamatia chini, kama nikaja unakamatia chini kuna nini? Sisi tunakamatia juu. Kristo Yesu alipo, huko ndiko kuna uzima, huko ndiko kuna uponyaji, huko ndiko kuna raha. Mwambie mwenzako kamatia juu, usikamatie chini. Mwambie kamatia juu, usikamatie chini. Haleluya! Mzigo wa Yesu ni laini. Beba mzigo wa Injili, beba mzigo wa kazi ya Mungu, beba mzigo wa kuwatunza wachungaji, beba mzigo wa kutengeneza wachungaji, beba mzigo wa kuombea wachungaji, beba mzigo wa Injili. Haleluya! Maana kila mzigo una ujira, kila mzigo una mshahara wake, kila mzigo una malipo yake, kila mzigo alionao mwanadamu. Kuna wengine mizigo yao ni kuiba waume za watu. Kuna wengine mizigo yao ni kubeba wake za watu. Huo nao ni mzigo wake. Kuna mwingine mzigo wake ni kucheka tu na yule mzee wa kanisa. Kwa mume wake hajui kutengeneza sura, kwa mume wake hajui kucheka naye vizuri, kwa mume wake hajui kunyenyekea, kwa mume wake akifika kwa mchungaji ana mbibi na magoti ya kumshitua. Ubarikiwe Bwana, asifiwe Yesu. Huo ndio ni mzigo wa Kristo jioni ya leo. Beba nira yake Yesu Kristo, kwa kuwa anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Ndio maana akatangaza akasema, tazama naja upesi na ujira wangu uko pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na kwa mpendwa, tutalipwa. Hata kuwepo kwetu hapa tutalipwa, hata kuimba tutalipwa, kuhubiri tutalipwa, maombi tutalipwa. Hakuna kazi ya hasara kwa Yesu. Kila kazi unayoifanya italipwa. Haleluya! Amani iwe kwenu. Pendeni wachungaji wenu, pendeni mama wachungaji, waombeeni sana. Kuna sura zinakuja zimekunjamana hapa. Nimwombea na mama mchungaji, nikienda kwake hanipi chai. Atakupa chai umekwenda mikono mitupu. Umekwenda na nini? Mkono mtupu haurambwi. Mkono mtupu hauwezi ukaanza kumramba mkono wangu, ni mtamu sana, ni mtamu sana. Hakuna biashara ya namna hiyo. Halo? Mzigo wako ni kitu gani? Kuna wengine wana mizigo hawalali, mawazo, pressure. Wengine mizigo yao ni kutokuolewa, amechelewa kuolewa. Huo nao ni mzigo. Na kama upo binti, jioni ya leo nitakuombea. Mwezi wa ngapi huu? Huu mwezi wa ngapi? Ikiwezekana mwakani mwanzoni, kama hutapita njia ya mkato na usipite njia ya mkato, utakuwa unafunga ndoa ya kifahari katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine mizigo yao ni kuoa. Wengine mizigo yao ni kila akimchumbia huyo anamkataa. Akimwambia hata akakopa na kizungu cha kuwazima, I love you, ndio kijana binti anatoka, kwa sababu huo naye ni mzigo. Lakini jioni ya leo nitoe wito, leta mzigo wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye amekuja kubeba mizigo yote ya wanadamu wote chini ya jua. Ndio maana tulipokwenda kwa Yesu mizigo yote imetoweka. Kwa Yesu mizigo yote tumetua. Halo. Kwa Yesu Kristo hatuna mizigo. Unajua kuna wengine mizigo yao ni miili yao. Na utakuta watu wanavaa vibaya kanisani kwa sababu wana mizigo ya tamaa. Anavaa nguo za ajabu ndani ya kanisa, ana mzigo. Najua hapo amina hazipo. Unafikiri hapo zitakuwepo? Yaani hapo hazipo. Kwa sababu watu wanataka, kwa Yesu wanapataka, kwa shetani wanapataka. Nguo za Bwana. Hawezi kuinua mikono kwa sababu nguo yake haimruhusu kuinua mikono. Halo! Vaeni nguo za heshima ndani ya kanisa la Bwana. Msivae nguo za kuleta majaribu ndani ya kanisa. Msivae nguo za kuleta uchokozi kwa wanaume. Msilete nguo za kuleta uchokozi ukamchanganya mchungaji akashindwa na kuhubiri, akaanza kutamba madhabahu nzima. Biblia inasema, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, linasemaje? Maana umemchanganya na ile nguo yako fupi fupi. Hata staili zetu zile za kitakatifu. Halo? Na nyewe wanakwaya, imbeni kitakatifu. Maana leo hata staili zingine ni za uchokozi. Na bahati mbaya madhabahu ndio inayotegewa hali ya hatari, inaandikiwa dangerous, inaandikiwa hatari. Mtu sawa, yani analibirigua, anabirigua Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida. Yaani analeta uchokozi, anasoma wimbo madhabahuni. Acheni kuwachanganya wachungaji, acheni kuichanganya madhabahu, imbeni kwa uzuri na kwa utakatifu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwetu, amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Yuaje na ujira wake mkononi, yuaje Mwokozi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo, yuaje kumlipa. Usimwache Yesu kwa sababu kuna ujira. Usimwache Yesu kwa sababu kuna mshahara. Hata kama una majaribu, hata kama una mzigo, ulete kwa Yesu Kristo. Yesu ameahidi kukupumzisha. Mabega ya Yesu Kristo yana uwezo wa kubeba mizigo yote ya wanadamu, yana uwezo wa kuchukua shida zote za wanadamu. Amani iwe kwenu. Tusimame, tusimame, tusimame kwa mujibu wa muda wetu. Sipendi utoke hapa usiku halafu ufike nilikuwa kwenye ibada ya umoja, kumbe ulikata kona ukapita kwa Chacha, ukakata kona ukapita kwa Mwita, ukakata kona ukapita njia zako, halafu ukapata kisingizani kwa kwenye ibada ya umoja. Ibada ya umoja tunakuachia mapema ili urudi nyumbani, na ukitoka hapa marufuku umbea, nyuma geuka, mbele tembea, nenda nyumbani kwenu, nenda nyumbani kwako, nenda kwenye familia yako. Wale mabinti wanaotaka kuolewa njoni hapa. Ukiona aibu shauri yako. Wewe unaona aibu wakati hulali usiku kucha, unaanza kwamba Baba, katika jina la Yesu naomba uniletee mchumba. Usiombe mchumba, omba mume. Kama ni machumba yatakuja mengi, omba mume. Watu wanahangaika, Baba, katika jina la Yesu naomba uniletee Mjerumani, hata Kijerumani hakijui. Naomba uniletee mzungu, hata Kijerumani haelewi. Naomba Mungu niletee Mkanada, mletee Mmarekani. Oh, Bwana naomba uniletee yule mzungu ambaye anaongea kizungu cha puani. Yesu nilete, hata kizungu huelewi. Akikwambia I love you, unasemaje? Nikakuletee maji ya kunywa. Hataki maji ya kunywa, na kutangazia upendo. Mabinti njoni hapa, mnataka kuolewa? Hawapo, wametoroka, hawataki. Ole wako upite njia za mkato. Ole wako. Unaitwa nani dada? Julita. Unataka kuolewa na mtu gani? Wewe umesoma mara ngapi? Unajua Kizungu? What is your name? Where you come from? Nyerere. God bless you.
Omba Mungu akupe mume, usilete masharti. Unaweza ukataka nisomi, kumbe nina shida. Au ndio saa nyingine saa hizi ndio niko darasa la 7. Wapi na wapi? Mungu akupe mume unayemtaka. Sawa? Baba, katika jina la Yesu, binti huyu amejitokeza katikati ya umati wa watu wengi ya kwamba Mungu anahitaji mume ambaye umemwandalia. Ee Yesu, namleta mikononi mwako mume wa kufanana naye, umpe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Panapo majaliwa yako na wakati wako uliokusudia, mume wake amuone. Tunamuita Adamu wake alipo amuone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Mungu, tenda muujiza. Roho mbaya, mashetani ya mikosi, ya balaa, ya kuweka sura mbaya, ewe mapepo, kwa jina la Yesu aliye hai, come on, come on, come on, come on. Toka katika jina la Yesu. Mwache binti huyu, mwache kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani, kwa jina la Yesu Kristo, roho za kuzuia, roho mbaya, roho chafu, mashetani mliochukua sura yake mnamfanya aonekane kinyago, kwa jina la Yesu na kuamuru kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, mwache binti huyu, mwacheni kwa jina la Yesu. Kila pazia mlilomwekea na lichana kwa jina la Yesu Kristo, uso wake utakaswe, mwili wake utakaswe, mume wake amuone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Afunge ndoa. Waliomcheka walitukuza jina lako, waliomnena mabaya walitukuza jina lako, waliomsema hataolewa aolewe katika jina la Yesu aliye hai. Tena ndoa nzuri, Mungu ya kukupa wewe utukufu na sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo. Rikarabasika, mpokee mume wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale vijana wanaotaka kuoa, sogea hapa. Mabachela, unajua sisi tukishaokoka hatuna utakatifu, hatuna utaratibu wa mabachela, hatuna utaratibu huo. Mwingine atamwambia nitaishi kama Paulo. Unamjua Paulo wewe? Vijana kama mpo, mgonjwa kama yupo, aliye na mzigo wowote kama yupo. Hakuna wenye mizigo. Inaonekana Yesu ananipa ujumbe huu bure, lakini watu wana mizigo, watu wana shida, hawalali, wana mizigo ya presha, wana mizigo ya mateso, wana mizigo ya shida. Wengine wana mizigo, wameteswa na adui, lakini wokovu wa Bwana upo jioni ya leo. Yeye anasema njoo na mizigo yako atakupumzisha. Wachungaji, njoo tuombee wana wa Mungu hapa. Yesu anaujua mzigo wako, kama ni mawazo, kama ni magonjwa, kama ni nini. Shetani leo analeta magonjwa ya kutisha, anawanyanyasa wanadamu kwa magonjwa. Leo sukari zimemwagwa na adui, presha, kansa, magonjwa ya ajabu, lakini Yesu, kwa mikono yako mbele za Bwana. Toeni mikono. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema nami maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja kwako na mizigo iliyonilemea, mizigo ya kiroho, mizigo ya kimwili. Ee Yesu, naomba unipumzishe, naitua kwako, maana wewe mzigo wako ni laini, nira yako ni laini, na mzigo wako ni mwepesi. Bwana, unipumzishe na mizigo katika jina la Yesu aliye hai. Weka mkono wako wa kulia kifuani, wa kushoto inua juu. Tunapokwenda kuomba tumwamini Mungu pamoja. Wachungaji, piteni hata huko nyuma, tufanye hii kazi kwa haraka. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Umesema katika neno lako, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Tazama watoto wako wana mizigo, wewe unajua mizigo iliyowalemea, unajua mizigo walio nayo. Ee Yesu, chukua mizigo ya aina zote katika jina la Yesu aliye hai. Chukua mizigo ya magonjwa, chukua mizigo ya mawazo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yote ya adui kwa jina la Yesu Kristo imwachie, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Yesu, pumzishaye, pumzisha mwanao katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa uweza na mamlaka, mpumzishe mwanao na mizigo katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Kristo iwaokoe wanadamu, ikafungue kwake, ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Mwenye nguvu na uweza wote, mfungeni nguo huyo, mfungeni nguo katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Wasogezeni huku wasikanyage, waleteni huku madhabahuni, saidianeni mwashike, waleteni huku madhabahuni, waleteni huku madhabahuni, wasikanyagwe na watu katika jina la Yesu Kristo. Mizigo yote ya uharibifu, mizigo yote ya mateso, wawekeni hapo, mwaombee, usiwasogeze kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao. Yesu ni daktari, Yesu ni mponyaji. Pumzisha wanao na mizigo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya mizigo, kila aina ya mateso kwa jina la Yesu aliye hai, toka wewe nguvu za giza, achia watoto wa Mungu, achia roho zao, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe Mungu mkuu, Mungu uliyetukuka Yehova, rika la leo ripa tasakaika, Bwana wa majeshi, tazama mzigo alio nao Yesu, kampumzishe Yesu, kampe haja ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Achilia uweza wako, achilia nguvu zako, rabakata saka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana unayeweza yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana mfungue, Bwana mweke huru kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Wewe moto ulao, wewe Mungu mwenye nguvu, achilia uzima, achilia uponyaji, wafungue kwa jina la Yesu Kristo. Rabakata saka kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Baba yangu wa mbinguni, pasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba, uwaguse na kuwaponya, uwafungue wote na kuwaweka huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana wa majeshi, asante Mwokozi Yesu.
Usingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Ni Baba yangu yanipasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe,
Aya, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
usingekuwa ni wewe.
Toka, achia watu hawa. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha ya mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza. Enda mara moja kwa jina la Yesu aliye hai.
Mbinguni inanipasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe,
Tunatangaza uzima na uponyaji juu ya watu hao. Tunatangaza uhuru juu yao kwa jina la Yesu.
usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Yangu wa mbinguni, pasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe, usingekuwa ni wewe, usingekuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Usingekuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Wangu wa mbinguni, inanipasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Usingelikuwa ni wewe, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe, usingekuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Haya, kwa jina la Yesu. Toka toka kwa jina la Yesu.
Baba yangu
Toka nguvu za giza. Toka kwa jina la Yesu. Yes.
Fumba macho yako, tunaenda kuahirisha ibada. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uishie, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Yesu wa Nazareti kwa jinsi ambavyo umetuhudumia katika ibada hii kupitia mtumishi wako. Asante Bwana uzima, kwa sababu umeona watoto wako, umewafungua na kuwaondoa kwenye mizigo ambayo ilikuwa imewakalia. Asante Yesu kwa kuwaweka huru. Ninawaleta watoto wako mkononi mwako pamoja na watumishi wako wanapoondoka kwenye ibada hii. Bwana, walinde, watangulie, waepushe na kila namna hila zote za adui. Kwa jina la Yesu, malaika wako wakamtangulie kila mmoja. Walinde Bwana na kuwatunza katika jina la Yesu. Bwana, ubariki hata mtumishi wako ambaye amekuwa ni mhudumu wa ibada hii, mtie nguvu na umpake mafuta. Endelea kusimama naye Bwana kila mahali atakapokwenda. Bwana, umtangulie na kumwongoza. Asante Yesu kwa sababu hutamwacha wala kumpungukia, bali Bwana wakati wote utakuwa pamoja naye. Wabariki wachungaji, wabariki na wamama wachungaji, wabariki washirika wote kutoka makanisa yote ambayo Bwana wamekuja kushiriki ibada hii. Bwana ukawabariki hata washirika wa mahali hapa. Bwana ukawabariki sawasawa na neno lako. Tunakushukuru Yesu. Amani yako Bwana iwe na kila mmoja. Tunaomba tukishukuru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Bwana akubariki.